Siku ya 19 Juni 2022 ilikuwa ni siku nyingine iliyojaa furaha, shangwe na nderemo kwa watumishi na waumini wote wa kanisa la Yerusalemu Mitomingi lililopo mjini Makambako, Njombe, baada ya kupokea ugeni mkubwa sana kutoka kwa viongozi wa makanisa ya Yerusalemu Mitomingi ambao walikuwa ni askofu mkuu, makamu askofu na naibu katibu mkuu. Tulianza kumtembelea kwanza makamu askofu na naibu katibu mkuu, kisha msafara ukaenda mpaka kwa askofu mkuu.
Baada ya hapo msafara ukarudi Ikulu ya Bwana Yerusalemu Mitomingi iliyopo stendi kuu mjini Makambako.
Ulifika wakati wa kujitambulisha.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilitegemea vijana ndio mtapaza sauti sana, zile sauti kubwa, lakini naona ziko chini. Haleluya. Amina. Naitwa Amos Gabona, ni mwenyekiti wa vijana, lakini pia ni professional DJ kwenye meza ya DJ. Mungu awabariki sana.
Ninaomba ndugu viongozi kwa heshima mgeukie madhabahuni sasa, wageni waweze kuwatambua na kuwapa mikono. Asante sana.
Ziendelee taratibu katibu.
Ninaomba
Nafikiri taratibu ziendelee.
asante sana. Ninaomba sasa viongozi wangu mwende mkapumzike.
Baada ya zoezi hili, nadhani viongozi wetu wa ngazi ya juu, viongozi wa kitaifa, nafikiri tumepata utambulisho wa viongozi wa kanisa. Niseme tu kwamba nisimeze muda mrefu sana, basi nipate nafasi ya kumkaribisha Mama Askofu naye aweze kusema neno kwa kifupi.
Amina.
Amen, amen. Leo tuna furaha na sisi leo ni wageni. Mbarikiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Mimi na familia yangu tu wazima wa afya njema, ndio maana tuko mahali hapa, na nina kila sababu za kumwinua Yesu, maana ametuheshimisha, tumemwona Bwana. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu sana. Leo tuna furaha kubwa sana, maana tumefanyiwa surprise na mchungaji wetu mwenyeji. Kwa niaba ya wageni, heshima hii tumepata. Ubarikiwe sana mchungaji. Tuna mchungaji mzuri sana, maana sisi ni washirika wake. Lazima niseme, jana kwenye kikao kuna jambo lilibadilisha hapa, watu wote tulibadilika. Haleluya. Lengo mkutano mkuu ilitakiwa uwe Dodoma, lakini alituanzia mbali kweli, wote tulijua tutafika Dodoma. Haleluya. Lakini alichofanya kutubadilisha mimi hata sikuelewa. Nikaona kura zote Makambako, nikasema Mungu mkubwa. Haya ni mambo ya ajabu. Ni kweli, mimi naamini ni maombi yenu. Kwa kweli bila maombi yenu nadhani huu mkutano ni vigumu sana kuwa mahali hapa. Ilikuwa ni vigumu sana, lakini Mungu ni mwaminifu. Imepita, nadhani mwezi wa 9 moto utawaka mahali hapa. Maana itakuwa Yerusalemu iliyokamilika yote itakuwa mahali hapa. Sisi ni waombeaji sana, mbarikiwe na Bwana na Mungu awabariki sana kwa kufika nyumbani mwa Bwana. Ukisikia uzima upo, tembelea kwa Yesu utaona raha.
Nilisahau jamani. La, unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Sasa kuna salamu zenu nikaona si vema nibaki nazo. Asubuhi na mapema kama saa 12 hivi nimepigiwa simu kutoka kanisa letu la Kahama, Shinyanga.
Nimesema niwasalimie sana, lakini mwezi wa 10 na mwezi wa 9 na yeye atakuwepo hapa na mke wake, kwa sababu mke wake ni mwalimu. Nadhani mwezi wa 9 tutakuwa tumefunga shule, kwa hiyo atakuwepo hapa.